Ama ishara za kujua kama zinazoonyesha ama ishara zinazokujulisha au zinazojulisha mtu mwingine kuwa ana Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimekomea kwa kunena kwa lugha ambayo ni speaking in tongues kwa Kiingereza au kunena kwa ndimi ni kitu same. Sema tu lugha ndio tunaweza tumia maneno tofauti tofauti kudescribe ama kuongelelea kitu kimoja na maana ikabaki tu ni ile ile. So nitaendelea na wacha nialike Roho Mtakatifu akaendelee kuniongoza kwa dalili zingine ambazo zimebaki ni karibu tatu hivi. So after kunena kwa lugha ambayo ilikuwa ya mwisho kwa part 1, nitaenda kwa dalili ingine ambayo ni nguvu, power. Dalili ingine ya kujua kuwa una Roho Mtakatifu ni kuwa utakuwa na nguvu. Na nguvu hizi ni zipi? Maana si tu nguvu zozote, nguvu za kazi, kuna nguvu za vitu zingine, lakini kuna nguvu specific. Na tutasoma tu Biblia pengine kuelewesha mtu au mtu kuja kujua hizi ni nguvu zipi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake ukiwa ni wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake ukiwa wa 8. Tutasoma tu Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Sorry, nilikuwa nimeenda kwa sura ya 8. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Sikiza neno la Mungu, nitasoma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Haya, tuendelee tuone itakuwaje. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona, tukishampokea tutakuwa mashahidi wa Mungu. Meaning tutapokea power, tutashuhudia ili ukuu wake ukaweze kujidhihirisha au itaonekana ndani yetu kuwa tumempokea, kama ilivyo siku ya Pentekosti, watu walipompokea walianza kushuhudia. So nitaendelea mstari wa 9, inasema hivi: akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu na wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu alichukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. So tukipokea nguvu, aliachia wanafunzi wake ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu. Alipopaa juu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni Bwana wetu sisi wote, aliwaachia ahadi ya Roho Mtakatifu, aliwaachia Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wao. Ukisoma Yohana 14 kuanzia mstari ule wa 15 mpaka 30 pale utaona huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu, atafanya nini ndani yetu, atakuwa aje. So tumepewa ahadi ya Roho Mtakatifu, Matendo 1 hapa. So akicha tutapokea nguvu za kufanya nini? Bado tunazungumzia nguvu. Dalili ingine ya kujua una Roho Mtakatifu ni kuwa utapokea nguvu za kushuhudia ukuu wa Mungu. Unaona, utafanya matendo ambayo ni ya kimungu, like vile Yesu Kristo alivyokuwa hapa, alivyokuwa anafanya miujiza, alivyokuwa anaponya watu kila aina ya magonjwa. Alikuwa na nguvu za kuponya kila aina ya magonjwa, kukemea wapepo wabaya, kuharibu nguvu za giza, kuharibu kazi za ule adui na jeshi lake. Amen. Alifufua wafu, aliperform miujiza, he performed miracles. Alikuwa na hizo nguvu.
za kutenda miujiza. So nguvu ambayo tunaiongelelea ni ile ambayo Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu alituachia yale yale ambayo alikuwa anayatenda. Tuna uwezo, we have power, tuna nguvu, tuna mamlaka ya kufanya hayo mambo. Tuna mamlaka, we have authority, we have power that was with Jesus. Nguvu zilizokuwa na Yesu alituachia, alipotuachia Roho Mtakatifu, hizo nguvu tunapompokea tutaponya magonjwa, tutaomba na miujiza itatendeka, tutakemea mapepo na wakaende, na tunaweza hata kufufua ukiwa na imani na ukiwa sawa sawa na Mungu, unaweza fanya matendo haya na unaweza hata fanya makuu kuliko yale ambayo Mungu wetu aliyatenda. Na Biblia ndiyo inavyoongea, iko wazi, neno lake liko hivyo hivyo. Haya, dalili ingine ni kuwa na tunda. Una tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia 5, Wagalatia 5, Wagalatia 5, ukisoma kuanzia mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Tutaanza taratibu. Tunda la Roho ni gani? Utajuaje umempokea ama una Roho Mtakatifu, una Mungu ndani yako? Wengi tuko walokole lakini hatujielewi. We don't know. Hatujui wapendwa, hatujui kama tuko na Roho Mtakatifu, tunatembea katika njia zilizo sasa ama haziko. Wengine hata hatuna haya matunda. Lakini utajuaje kuwa mtu huyu ana Roho Mtakatifu? I mean, sorry, ana Roho Mtakatifu kupitia kwa tunda la Roho, jinsi wa Galatia 5 kuanzia mstari wa 22 unavyotuwekea wazi. Inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Yaani utakuwa na upendo. Yesu mwenyewe, Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni Mungu ni upendo. Sasa unapompokea utakuwa tuna huo upendo, na nimezungumzia upendo. Upendo wa Kristo, kumpenda Yesu, kumpenda jirani yako, maana Mungu mwenyewe ni upendo. Anapokaa ndani yetu, upendo ule utajidhihirisha tu, hauwezi jificha. Amen. Upendo ule utaonekana tu. Mtu mwenye amempokea Roho Mtakatifu, mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, utamjua kwa upendo. Unapenda kupenda kusiko na mipaka, upendo wa kweli, upendo wa dhati, upendo wa kutoka ndani ya moyo wako, sio wa kinafiki. Utapenda watu, utawatendea mema watu. Amen. So kuna furaha. Ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi kosa furaha. Whatever the situation will be, hata kama situation iko aje, hata kama kuna nini na nini, lakini hii tunda ya furaha hautaikosa. Obvious utakuanga na furaha, maana anakaa ndani yetu. Hata ikuje aje, ikuje disruptions, kukuje na mafarakano, unaposikia habari mbaya mbaya, haukai na huzuni kwa muda, maana una furaha ndani yako. Hata ubaki peke yako, hata uwe katika majaribu, wakati unapitia majaribu, furaha itabaki ndani yako, maana yeye ni furaha. Roho Mtakatifu ni furaha. Anapokuja tunda lenyewe, anapokaa ndani yako, tunafanana naye. The reason why I'm saying this is that akiingia ndani yetu ni kama tuko pamoja, tumeunganishwa, tunakuwa mwili mmoja, tunakuwa kitu kimoja. So matendo yake, kile ambacho ako nacho, automatically kitajidhihirisha ndani yetu. Amen. So haukosi furaha, amani, you just have inner peace. Utakuwa tuna amani hata kama environment ama circumstance hazikufevi, hata kama penye uko kuna mafarakano, kuna mambo mabaya mabaya, utabaki tu na ile amani yako. Amen. Utakuwa na uvumilivu, Perseverance.
Unavumilia kwa kila jambo. Unapompokea Roho Mtakatifu, Yesu anapokaa ndani yako, Roho Mtakatifu anapokaa ndani, Mungu anapokaa ndani yako, utakuwa na ile tunda ya kuvumilia. Ijapokuwa utapitia mateso, ijapokuwa utapitia jangwani, utayaona mambo makubwa na magumu, lakini hautakufa moyo, hautatoka katika line ya kumtumikia Mungu, bado utavumilia na utaendelea kumtumikia kwa moyo wa dhati. Utajitolea kwa kumtumikia kwa kweli na sio kumtumikia kwa kinafiki ama kwa kujifanya tu ili watu waone kuwa unampenda Mungu ama unataka kuonyesha kuwa uko na yeye ili hali hauko karibu na yeye. Kuwa mvumilivu ni ishara moja ya kuonyesha tunda hili, kuonyesha kuwa Mungu anakaa ndani yako. Utu wema ni tunda. Unakuwa na utu wema, matendo yako, matendo yako ya vile unasomeka utu wema unasomeka aje unapokuwa na Roho Mtakatifu. Hautendi mabaya, hauko katika mafarakano, hauko katika mambo ya kidunia dunia, mambo mabaya mabaya. Fadhili, uko mwaminifu, sio kila uzinzi umo na unasema una Roho Mtakatifu. Yafaa ukuwe mwaminifu kwa Mungu wako, kwa kumtumikia kwa moyo wako wote, kwa akili, kwa roho yako, kila kitu. Unatia bidii, unakuwa mwaminifu kwa Mungu, unakuwa mwaminifu kwa watu. Sio eti uko na huyu mwenza kesho, kama we mwanamke unatembea na waume za watu, unatembea na waume wengine. Kama we mwanaume unasema uko katika Kristo, Roho anakaa ndani yako, lakini hauna uaminifu. Matendo yako yanajionyesha hauna uaminifu wote. Upole, gentleness. Roho Mtakatifu ana upole. Anapokaa ndani yako unaendesha mambo kwa upole na utiifu na umakini. Hauendi tu kwa kuvuruga, kwa kuwa mkali, maasira nini. Yeye huwa mpole. Anapokaa ndani yako upole, yani gentleness inaonekana, inajidhihirisha. Maana anapoingia ndani yetu, tunapounganishwa pamoja na yeye, anapokaa kwetu na sisi tukae, tunakuwa kitu kimoja. Kiasi, self control. Unapeleka aje mambo yako? Unapeleka aje mambo yako? Unapeleka aje mambo yako? Unakuwa na kiasi, unajicontrol. Si kila mambo mabaya uko ndani, kila temptation zinakuja zinakupata. Lazima Mungu akikaa ndani yako, self control itajionyesha na mambo mengine kama hayo. So juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Inasema kama hauna mambo haya, anza kujiangalia kwa kweli kama umempokea ama kama hujampokea, ama umempokea lakini hayuko active. Wengine wanaweza kuwa wako na roho lakini hayuko active kwa mambo wanayofanya, kwa matendo wanayofanya, kwa kuwa busy, kwa kusahau kazi ambayo Mungu amewaitia. Sasa Roho Mtakatifu amekuwa inactive, yuko lakini haujamuactivate. Tunapomaliza somo hili, wacha Roho akafufuke ndani yako, akachukue full control in Jesus name. Wacha nguvu zake zinapoendelea kusonga, zinapojidhihirisha mahali hapa, wakati unapoangalia ujumbe huu, wacha akafufuke ndani yako upya, ukaache matendo ya kimwili, ukaache matendo anasa za hii kidunia, ukaamue kuwa mwaminifu kwa yeye, na yeye kwa kweli atakaa ndani yako jinsi anavyotuambia na jinsi atakavyo yeye. Amen. Tutakomea hapo, kungali na mengine mbele nitaendelea. Amen. Ubarikiwe.